Maisha ukiambiwa maisha yamepanda bei, ni maisha yamepanda bei, kasoro pumzi tu. Na ingekuwa pumzi inalipiwa bei inapanda bei, na yenyewe ingepanda. Mke kila kukicha na kuuliza mwanamume tunakula nini, tunaishi vipi, tunalala wapi, tunakuaje? Haya, ngoja sasa hivi. Mwenye nyumba ananipelekesha puta. Yeye ananipelekesha puta. Sasa nimsikize nani na nimwache nani? Nikimwambia mke wangu sikupeleki shopping kwa sababu sina hela ya kulipa kodi. Oh, wengine hawaishi hivi. Ukimwangalia Emi anapendeza kila siku, anaenda saloni, anachambua nywele, mara ziwe nyekundu, ziwe nyeusi, ni yeye anavyotaka yeye. Tusiishi kwa kuangaliana. Mwanamke inabidi ajiangalie. Haya, wewe mke wangu we. Mama wangu.
Abe mume wangu.
Welcome together.
Nakuja.
Him now. My mke wangu.
Nakuja mume wangu.
Usingizi wangu, my daughter. Haya masuala ya kuvalia na suruali, huwezi kuja kusahau mkanda wako kweli?
Ah, mume wangu, hizi ndo mikato ya sasa hivi iloingia.
Mikatoa sasa hivi.
Ndio.
Sio swali unaniita, nasema tu kwa sababu umekuja na suruali inabidi nilizungumzie. Sikiliza. Umeona mwenye nyumba huyu? Shida kila kukicha shida. Kila akiamka shida. Hakuna cha salamu, hakuna cha mkeo kararaje kaamka vipi, hakuna. Kila tukikutana naye simu yake kodi. Nini kodi? Na mimi kwa kibarua kishafika penalty. Sina kibarua. Sasa mke wangu tunafanya fanya vipi? Na wewe kila siku mke wangu na mume wangu nataka niende shop, nataka nikafanye nini? Mwanamke mwenzangu anakaa hivi, anakaa hivi, anakaa hivi, anakaa hivi. Mama, tunafanyaje kuhusu swala la kodi? Alafu masuala mengine sio ya kula, sio ya kuvaa, achana nayo. Tufanye kwanza kwa swala la nyumba. Tunaishi vipi?
Nataka nikushauri twende nyumbani.
Kaishi ukweni?
Twende kwa baba, kwa kuwa mimi kule kwa baba yangu nimezaliwa peke yangu.
AKK Mario, mimi Mario nikae Mario.
Ila kaa ukijua mimi si mtoto wa pekee peke yangu kwa baba. Na babangu mimi si ananipenda. Na ile nyumba ile ni ya kwangu. Inabidi twende nyumbani tukaishi nyumbani.
Okay. Kwa nikawe Mario.
Kawaida tu huyu Mario. Si tunaenda kukaa kwa babangu.
Lakini kweli. Kwa nyumba fresh.
Fresh kabisa.
Au sio? Itabidi tufanye kitu hicho. Unaona vizuri?
Ndio.
Itabidi tufanye kitu hicho.
Kitu hicho.
Mimi niende ukweni, nikaishi ukweni. Lakini sasa unamwona huyu? Ananidai. Ananidai?
Anakudai.
Ananidai. Sasa ili asindai kabisa, inabidi tuondoke usiku hapa.
Ndio mume wangu.
Tumkimbie. Unaonaje?
Ndio.
Maana tukisema kwamba tuendeke mchana mchana kama hivi, sijui tumwage, sijui kae karudi, atakumbushia deni, itakuwa kesi hapa. Nitamwachia rasta zako.
Rasta zangu.
Mimi sina hela.
Taacha bukta yako.
Bukta yako nitatembea uchi ukweni. Sikiliza, tuondoke. Tukapange pange pange jioni tu.
Tuondoke tukajiandaa saa hizi.
Begi.
Tunaondoka zetu.
Afikiri kigodoro kichoisha tunamwachia.
Tunakiacha hapo kwa babangu magodoro hivi.
Sasa hebu nichumu. Naenda kuishi ukweni. Twende, twende nani? Twende nani? Twende nani? Twende nani? Twende mama, twende mama, twende, twende, twende.
Bora tumefika mume wangu. Tunakaa.
Twende nyumbani.
Njoo hapa.
Aya. Masiara wana.
Njoo baba. Unaenda wapi mume wangu? Njoo huku.
Naangalia, naangalia.
Bwana nyanyuka basi mgokee baba.
Naangalia Mungu mkubwa kakanifikisha fresh kabisa.
Unaangalia. Nyanyuka bwana tu.
Na hapa unaweza kulala hapa, ukalia chakula hapa hapa fresh.
Baba! Mimi mwanao. Baba! Mimi mwanao. Baba.
Mwanangu huyo jamani, mwanangu Esther. Karibu mwanangu.
Asante baba.
Jamani umenenepa mwanangu, unakula nini mwanangu? What happened? Huyo mume uliompata mwanangu usimuache. Umekuja na mumeo kumbe. Niko sijamuona, nimeangalia upande wa kushoto. Baba karibu. Inakuwa marhaba mwanangu.
Mzee, heshima yako mzee.
Sogea basi kwa kuna mbona kaa mbali. Mimi nani mkwe usiniogope sawa?
Sawa.
Haya. Kabla tujaingia ndani, nataka nijue what happened, shida na mkasa, watu wa problemu. Shida ni nini mwanangu kuja ghafla bila kunipigia simu? Simu zipo. Ungenipigia mwanangu, baba tunakuja niandae chakula. Yeah.
Baba, tuna matatizo.
Matatizo miombo, kila binadamu matatizo anayo, na Tanzania yetu we matatizo ndo nyimbo ya taifa. Haya, sema kingine.
Mume wangu atakuelezea.
Mmeo wewe mdomo kunielezea una. Haya, nielezee haya wewe mume si mume, niambie mkwe. Ehe, baba. Haya, shida na mkasa, usiniogope baba eh. Kilichokuleteni.
Problema inayotukumba sisi au mimi na mwenzangu, ila kwa 90% ni mimi.
Ndio maana yake.
Baba, ukweli ulio uko wazi. Nimetafuta kote, nimesaka saka, lakini baba nimeshindwa kulipa kodi ya nyumba. Nilivyoshindwa kulipa kodi ya nyumba, nikamweka mke wangu chini, tukaanza kushauriana. Akanishauri, bwana, twende kwa nyumbani. Kwa hiyo baba, uji wangu mimi hapa nimekuja kuishi ukweni. Unipokee nilale hapa, niishi hapa kama mwanao.
Kwa hiyo umeshindwa kulipa kodi.
Ndio baba.
Kweli mwanangu, hali imekuwa ngumu. Najua kali. Unaona bwana, mimi babako nipo, mkweo nipo.
Ndio, ndio.
Sawa bwana. Mwanangu eti mke wangu mwanangu kakushauri kwamba urudi nyumbani kwa baba tukaishi nyumbani ukweni sio mbaya. Kwa hiyo mmoja kuishi ukweni sasa hivi.
Yaani nimekuja kuishi ukweni.
Mmoja kuishi ukweni.
Ndio baba.
Maisha magumu mmoja kuishi ukweni.
Baba.
Umeshindwa kusurvive.
Ndio.
Haya, karibu.
Asante baba.
Umeona bora uje kuishi ukweni. Haya, karibu baba.
Ndio, asante.
Mna vyumba vingi vya kutosha. Mwanangu, wewe ndio ulomshauri mumeo muje kuishi ukweni, si ndio?
Beba.
Hongera sana.
Asante baba.
Haya, karibuni.
Asante.
Asante baba.
Karibu, mpokee mwenzio, mpokee begi.
Asante.
Jamani mwanangu Esther. Karibu mwanangu, karibu. Pita, pita mwanangu.
Asante baba.
Mkwe.
Baba.
Karibu ukweni.
Asante baba.
Baba, karibu ukweni.
Asante.
Inakuwa kweli.
Nashukuru sana baba.
Okay. Yaani kashindwa kusurvive. Kaja kuishi ukweni. Hii! Ila kwa kweli kazi anayo. Haoni hata aibu kuishi ukweni. Haya, karibuni ukweni. Karibuni wanangu, sawa?
Asante baba.
Mama yenu ndo anapika pika huko Esther.
Unafikiri brother Kisauti? Yaani game la leo hawa watanijua.
Umeona eh?
Wewe si wajua mimi striker.
Ndio maana yake.
Hii ndondo.
Oya, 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 oya.
Oya we.
Oya, alhamdulillah mko poa kabisa.
Niambie mwanangu Kapipi.
Bwana fresh kabisa.
Kwanza hongera kwa kuchukua jiko.
Yaani umeoa.
Sikiliza.
Hongera.
Sio kwanza na maneno mengi. Niwape sifa yale mtoto. Hebu tusogee kwanza kidogo hapa.
Hilo nalo neno.
Hapa njiani hapa.
Dogo wewe muongo wewe.
Ah, sio muongo. Niwape sifa za yule mtoto kwanza. Au sio? Yule mtoto Cheusi Mangala au kukua kienyeji.
Kwa kienyeji.
Umeona bwana?
Namjua.
Yule mtoto sifa yake ya kwanza. Niambie kitu ukweli.
Ndio.
Yule mtoto anajua kupika.
Wewe funguka tu.
Yule mtoto anajua kutandika kitanda.
We.
Yule mtoto anajua, ana siri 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 hizo siri official za kwangu mimi. Ila sasa kwenye kuoa kamtafute mwanamke mweusi. Ni dili.
Kwa nini?
Ni dili. Ni dili. Hata usiku anasaidia. Kwa sababu wewe unaweza kushangaa jangili wanatokea na kuficha, inaonekana visiki tu.
We kwenye giza totolo.
Sema mimi sema mimi sikusemi.
Mweusi mtaona
Na vipi mwapi mnaenda?
Taarifa yako sasa. Ngoja nikupasue sasa. Sio nikupige.
Njoo, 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 njoo. Unaogopa?
Mwanangu Gaga. Ngoja nimpasue nimweleze ukweli.
Usimpasue sana, mpe taratibu.
Umeelewa? Baba umejimaliza, ukitaka kuoa, oa mwanamke mweusi atakusaidia atakawa jambazi ametokea. Sasa taarifa yako ndugu yangu. Sasa taarifa yako bwanangu Kapipi, ulipoingia choo cha kike ni lazima uchuchumae.
Umeakanyaga. Unajimaliza, nimeoa mtoto mzuri, Black Beauty, si kwenye giza anaonekana. Sasa yule mtoto uko wao wote wachawi. Wote wachawi. Sisi tunawajua vizuri, tunawajua
kwa makoko na matandu, tunawafahamu vizuri. Wewe tulia kwanza, bado hatujamaliza.
Tulia mdogo wangu.
Tulia, ulikurupuka. Tulia mdogo wangu Kapipi. Sasa taarifa yako kuanzia baba mzazi mpaka ule mke wako, unasema wewe mke wako handsome, sijui sister du, sijui nini.
Sister Du.
Umeelewa? Mtoto yule mke wako ameanza kukabidhiwa uchawi kuanzia akiwa tumboni kwa mama yake.
Vidole hivyo blaza.
Kichawi kile
Inaniuma nikiwa kama mtoto wa kiume naona ulikurupuka mdogo wangu kwenye ndoa yako. Amekabidhiwa uchawi kuanzia akiwa tumboni kwa mama yake mzazi.
Atupotezea muda.
Sasa sikiliza, Baba, pole sana.
Habari unaweza.
Tuondoke mwanangu.
Tujikatae zetu. Wewe kama utafikiria fikiria sana, lakini habari ndio hiyo. Na bado hapa.
Kwa hiyo nimeyabananga au sio?
Najua wewe.
Basi nitunzieni siri, msiwatangazie watu kama naishi ukweni.
Acha na huku sote kukoroma tu hapa ya mwanangu sio mbaya.
Wapi tena? Esther! Esther!
Abe mume.
Samahani njoo. Esther. Mama njoo nina matatizo. Esther! Esther!
Abe mangu uko wapi?
Ah, huku.
Uko juu ulifuata nini mume wangu? Shangaa tumelala ndani na kuona uko hapo juu ulifuata nini huko?
Naota labda.
Baba!
Mwite baba.
Baba! Njoo!
Baba na mara
Kuna miujiza huku.
Baba.
Njoo baba.
Baba niko juu ya mti.
Kwani uko mume wangu ulifuata nini?
Baba acha tu sijui naota. Baba. Baba niko juu ya mti huku.
Uko juu ya mti? Tukamwone. Uko kwani ilikuwaje?
Baba hata sielewi.
Uelewi mbona uko juu ya mti vipi?
Hata sielewi baba, nisaidie kushuka.
Nisaidie kushuka. Si unapenda kukaa kwa baba mkwe? Umeshinda kusurvive unalala kwa baba mkwe. Sasa unalala juu ya mti eh? Na utaendelea kulala juu ya mti mpaka unahama hapa. Ulale ndani nyumba baba yako hii.
Wow, wapendwa wa Kingwendu OG TV, tupo tayari kuwafurahisha kila siku, ila kwa kweli bebe yangu ye ukipenda niite Konkidon from Kingwendu OG au Mapipi Brands. Asante na kesho wepo.